Naona kama watu hawataki.
Kwa kama nilivyoongea awali, hili jengo lina sehemu mbili, yaani kwa maana kwamba kwa Kiingereza tunaita two in one, kwamba limetengwa ukuta huu mnaouona hapo, upande wa pili kuna jengo jingine kama hili. Kwa hiyo huku wataweza kuishi watu watatu, lakini pia na upande wa pili wataishi watu watatu, jumla ndo familia sita. Hapa tulipo ni sehemu ya uwanja uwazi, inaitwa recreation area, yaani sehemu ambayo labda mtu amechoka kukaa ndani anaweza kaja hapa kwa ajili ya kupata fresh air, kubarizi. Lakini upande huu kama unavyoona, unaweza kukuta kuna vyoo. Hivi ni vyoo viko vitatu. Kwa hiyo inamwezesha kwamba kila mwalimu anayekuwa anaishi humu atakuwa anatumia choo chake binafsi. Lakini upande wa kushoto kwangu ni majiko. Nafikiri mnaweza mkasogea karibu kwa ajili ya kuona. Haya ni majiko yako matatu. Kwa kila mwalimu atakuwa na uwezo wa kutumia jiko lake yeye mwenyewe peke yake. Lakini pia kuna emergency. Huu ni mlango wa dharura. Usipotaka kutokea mbele, basi unaweza ukatokea mlango. Lakini pia hii milango mitatu mnayoiona hapa ni nyumba zenyewe. Humo ndani kuna chumba pamoja na sebule, namaanisha kwamba chumba cha